بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, tukiwa katika darsa ya talkhisu sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam للعلامة الألباني رحمه الله تعالى. Tulifikia katika kauli المؤلف رحمه الله الصلاة في السفينة والطائرة. Jana walillahi alhamdu wal minna tulimalizia kuzungumzia masail yanayofungamana na alqiyamu fi salah, na mada ya leo as-salatu fi as-safinati wat-ta'ira. قال رحمه الله: وتجوز صلاة الفريضة في السفينة وكذا الطائرة، وله أن يصلي فيهما قاعدا إذا خشي على نفسه السقوط، ويجوز أن يعتمد في قيامه على عمود أو عصا لكبر سنه أو ضعف بدنه، لكبر سنه أو ضعف بدنه. الشيخ الألباني رحمة الله عليه ameweka sehemu kuzungumzia swala ikiwa Muislamu yuko katika meli, chombo cha baharini, ama yuko juu ya ndege, na ni jambo ambalo kila Muislamu alihitajia. Hadha الفصل تضمن حكمين. فصل hii imekusanya ndani yake hukumu mbili. الحكم الأول، حكم ya kwanza, أن المصلي إذا صلى على مركب متحرك فيجوز له أن يصلي عليه. Muislamu mwenye kuswali ikiwa ataswali juu ya kipando ambacho kiko katika hali ya kutembea haraka, yajuzu kuswali juu ya kipando hicho, sawaun kanat as-sala nafila au fariidha, iwe ile swala ni ya faradhi ama ni ya sunna nafila, zote yajuzu kuswali juu ya hivi tulivyovitaja katika vyombo anavyovipanda mwanadamu. Wasawaun kana almarkab sayyara au safina fi albahr au ala ta'iratin fi aljaw, na iwe kile chombo anachotumia kusafiria ni gari au chombo cha baharini au juu ya ndege. Na tulitaja kuhusu masala ya gari ni wakati gani itajuzu ikiwa hana uwezo wa kuisimamisha ile gari ili aweze kuswali swala yake ya faradhi akiwa amemakinika. Kwa mfano, amepanda basi imebeba watu wengi, hasa katika nchi zetu hizi, si nchi ya Kiislamu, ni wewe waenda katika sehemu, hawezi yule dereva wa basi kusimamisha eti kwa sababu ya watu watakuswali, asimamishe.
Kwa hivyo katika hali kama hii na waona wakati wa swala watoka na huwezi kusimama, itabidi uswali ukiwa juu ya nini? Juu ya gari lako. Sasa hapa ndicho anachokizungumzia Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Fa in qadara ala al-qiyam salla qa'iman, kisha ikiwa ana uwezo wa kuswali kwa kusimama katika kile chombo ambacho yuko ndani yake, basi ataswali kwa kusimama. Fa in lam yaqdir au khashiya ala nafsihi salla qa'idan, ikiwa hawezi au akajiogopea nafsi yake katika hali kama hii, ataswali akiwa amekaa. Hadithi salli fiha qa'im, Mtume sallama alipoulizwa kuhusu kuswali juu ya chombo cha baharini akasema swali ukiwa umesimama, illa an takhafa algharaqa, isipokuwa ukiogopea kuzama au kuanguka baharini, basi katika hali kama hii utakaa chini. Wajawu kulli makanin yatba'uhu, anga ya chochote kile hufuata hukumu ya kile kilichoko chini. Fajawu al-ard yatba'u al-ard, anga ya ardhi yafuata ardhi. Bimaana yajuzu kwa mtu kuswali kwa mfano katika nyumba chini, ama ile nyumba ikiwa juu pia bado yajuzu kuswali, ikiwa juu zaidi bado yajuzu kuswali, hukumu yake ni kama ardhi. Wajawu al-bahr yatba'u al-bahr, na anga ya bahari pia yafuata bahari. Fa idha jazat as-salatu 'ala al-bahri jazat fi jawihi, ikiwa yajuzu mtu kuswali baharini anakiwa juu ya kile chombo, pia katika hewa yake yajuzu kuswali, bimaana akiwa juu ya nini? Ya ndege, juu ya bahari yajuzu kuswali. وإذا جازت الصلاة على الأرض وعلى الدابة عليه جازت في جوها، na kadhalika ikiwa yajuzu kuswali juu ya ardhi na ukiwa juu ya kipando, kwa mfano umepanda mnyama, yajuzu kuswali juu yake. Kweli yawezekana kuswali faradhi juu ya mnyama? Naam, imenijia tu akilini, yafaa waweza kuswali faradhi juu ya ngamia ama juu ya farasi? Naam. Hakuna mtu anajawabu yote tulizungumza kwa nyuma. Naam. Kwani mtu yashindwa kumchukua ngamia wake akamweka kando kisha akaswali akarejea? ايش رايكم? Yuwaweza mtu kuswali faradhi juu ya mnyama wake? Naam. Hakuna jawabu. Tayib. Naam. Yuwaweza kwa udhuru gani? Kama yuko katika hali ya khauf. Naam, Shafi'i walitaja katika hali ya khauf ambayo nilitaja hapo katika darasa. Kwa mfano yofukuzwa na maadui nyuma, akiwa atashuka kutoka katika ule mnyama wake akasimama, wale maadui watampata. Kwa hivyo ni awahi ili wakimbie wale maadui wasimpate. Tayeb, huo ni mfano mmoja. Kuna mfano mwingine pia waweza kuchekesha, lakini ndio ulivyo. Kuna yule ambaye amepandishwa juu ya kipando, akishuka hawezi tena kupanda. Leo mmeona mmoja anaonyesha klipo ya bwana mmoja ameingizwa kwenye gari kushuka sasa kwenye lile tumbo ni kubwa sana, sasa apata tabu kushuka kwenye lile gari, mpaka aliposhuka kwenye lile gari alhamdulillah, anchukua muda mpaka kushuka kwenye lile gari. Kuna wengine sasa ni opposite, kinyume. Aweza kuwa yule mnyama labda ameshikiwa akaekewa chini kisha akapandishwa. Sasa ni mpaka afikie huko endako apate mtu amwekee chini amshukishe taratibu, hawezi kushuka. Katika madhhabi ya Hanafia wakaenda kuchukulia kuwa huu ni udhuru, huu pia ni udhuru. Kwa hiyo faa kuswali juu ya kipando, na hii na mahali pake pengine maulama pia wamezungumza masala haya, na hii ndio sasa ingia katika masala ya gari sasa, kama vile ilikuwa kwenye ngamia, yaingia katika masala Gari. Wallahu musta'an. Almuhim, ilikuwa tuko katika sehemu ambapo tulitaja wa idha jazat as-salatu 'ala al-ardi wa 'ala ad-dabbati 'alayhi jazat fi jawiha. Kwa hiyo hiyo ndiyo hukumu ya kwanza katika hizi faqarat alizozitaja Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. الحكم الثاني، حكم ya pili، أنه يجوز للمصلي أن يتخذ عودا أو عصا يعتمد عليها. يجوز kwa mwenye kuswali kutumia gongo, yani bakora hivi, au yani kutumia chochote kile ambacho kitamsaidia kama kigongo au bakora, haitegemee katika nini swala yake, ili aweze kuswali kwa kusimama. Litaabin au maradhin au kibari sinni, imma kwa uchovu ama kwa sababu ya maradhi ama utu uzima. Nini, mtu mzima hawezi kuswali bila kushika bakora. Wengi katika watu waona ni udhuru, kwa kuwa hawezi kuswali mpaka ashike bakora, aona sasa ashapata udhuru kuswali kwa kukaa. Bado hauna udhuru, utashika bakora, utasimama, uswali kwa kusimama, wahakadha mpaka umalize ile swala yako kutumia bakora. Hii ndio hukumu ya pili ambayo ametaja Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi. Taib, tuje katika kushambua masaili yanayofungamana na haya tuliyotaja. As-salatu ala as-safina, tajuzu salatu al-fariidha ala as-safinati fi al-jumla, yajuzu kuswali swala ya faradhi juu ya chombo cha baharini, na hii hakuna ikhtilaf fi al-jumla, kwa yajuzu kuswali juu ya nini, ya chombo. Wal adillatu ala dhalika min al-kitabi was-sunnati wal-ijma'. Kuna dalili katika Qur'an na Sunna na ijma'. Amma al-kitab fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Hii ni dalili ya kuonyesha kuwa yajuzu, sababu ndio kadri anavyoweza. Wa min as-sunnah عن ابن عمر رضي الله عنهما قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة في السفينة. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hukumu ya kusali juu ya chombo cha baharini. Faqala, akasema Mtume sallam, salli fiha qa'iman illa an takhafa al-gharaq, swali juu ya chombo cha baharini ukiwa umesimama, isipokuwa ukiogopea kuanguka majini na kufa maji na kuzama ndani ya maji, basi utaswali kwa kukaa. ومن الإجماع نقل بعض العلماء الإجماع على ذلك، منهم النووي رحمه الله قال بعد ما نسمى كالسفينة يصح فيها الفريضة بالإجماع. النووي يسمى يجوز kuswali swala ya faradhi juu ya kipando cha baharini au chombo cha baharini kwa ijma'. وقال ابن الملقن، ابن الملقن akataja السفينة akasema tasihu fiha الفريضة بالإجماع, pia akasema yasihi kuswali swala ya faradhi juu ya chombo cha baharini kwa ijma'. وقال الصنعاني رحمه الله لما ذكر السفينة قال الصلاة تصح فيها إجماعا، صلاة يصح kuswali juu ya chombo cha baharini kwa ijma'. وقال الشوكاني تصح في السفينة بالإجماع. Wote hao katika wanavyuoni wamenukuu ijma' katika masala kuswali juu ya jahazi swala ya faradhi. طيب, hii ni kama tulivyotaja inafungamana na swala juu ya chombo cha baharini. Masala inayofuata as-salatu ala at-ta'ira, kuswali juu ya ndege. Tajuzu salatu al-fariidha ala at-ta'ira, yajuzu kuswali swala ya faradhi juu ya ndege, ma'a al-qiyam bi arkaniha hasab al-istita'a, pamoja na kusimamisha nguzo zake kwa kadri ya vile mtu ataweza. Wayaduru ma'aha haythu darat min ajli istiqbal alqibla. Na hapo ndio kwenye kazi. Ikiwa ile ndege ina nafasi, kama baadhi ya ndege za nchi nyingine ambazo ni za Kiislamu wameweka nafasi ya kuswali kama musalla mdogo, Kwa hivyo waweza kuswali kwa kusimama, swala kama kawaida. Na tufahamu sisi ukiwa ndani ya ndege hakuna tofauti na hapa sasa hivi chini umekaa, kuwaweza kutembea kukaa, isipokuwa ikiwa hali ya hewa imebadilika kule juu. Lakini mtu aweza kusimama akaswali, si kama mfano wa gari. Katika gari mara kufungua breki pale wasonga mbele akirudi nyuma, lakini ndege huwa yatembea kama hali ambayo mtu amestakir na kutulia kabisa. Kwa hiyo ikiwa kuna musalla, sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya kuswali, hapa itambidi aiswali ile swala kikamilifu inavyotakikana kuswaliwa. Bimaana atasimama katika swala yake kama kawaida na kuiswali, na ikiwa ile ndege itakuwa ni yenye kugeuka, bimaana qibla kitakuwa chageuka sasa, na iwaweza kujua kuwa qibla kiko wapi, katika hali kama hii atageuka na kuelekea qibla, hata akiwa juu ya ndege atageuka na kuelekea. Kwa hivyo atakuwa azunguka, yaduru ma'aha haythu darat min ajli istiqbal alqibla. Wa hadha ikhtiyar Ibn Baz wa Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhima. Na bila shaka tukizungumzia ndege itabidi tuchukue kauli za ulama muasirin ambao wameishi wakaiona ndege. Hatuwezi kuchukua kwa mfano kauli ya An-Nawawi ama Ibn Taymiyyah ama wengineo katika maulama ambao ni wakale ambao hawakuiona ndege. Ndege ilikuwa haiko wakati wao. Sasa tutazungumzia maulama ambao wameiona ndege, wameishi katika asr ambayo ndege imekuwepo. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala asema, amma in kana safar tawilan, ikiwa safari ni fupi sahli. Kwa mfano kutoka hapa kwenda Nairobi, hata ukitoka hapa saa 8 kwenda Nairobi afika kabla ya asr, hiyo ni sahali. Lakini hapa tuzungumzia safari ambayo ni ndefu. Sheikh bin Baz asema, amma in kana safaru tawilan, ikiwa safari ni ndefu, fa innahu yusalli fi ta'ira, katika hali kama hii ataswali akiwa juu ya ndege, au fi alqitar, au kwa mfano yuko katika gari la moshi, ataswali juu ya gari la moshi. Walhamdulillah. Wala yatruku as-sala hatta yakhruja alwaqt, wala asiiwache swala mpaka ule wakati wake ukaondoka. Asiiwache swala mpaka wakati wake ukaondoka. Hasa kwa mfano salatul fajr. Salatul fajr ni swala ambayo yaswaliwa peke yake. Kwa hivyo salatul fajr ikiwa mtu ataichelewesha ukatoka wakati wake, hawezi kusema kuwa nitaichelewesha mpaka dhuhuri nichanganye na dhuhuri, la. Tofauti na salatu dhuhur na asr, yarhamkallah. Tofauti ya salatu dhuhur na salatu al-asr ama maghrib na isha. Waweza kusema kwa mfano nikifika kule itakuwa isha na muda watosha, nitasubiri nikifika nitasuli vizuri kwa utulivu. Lakini tutazungumzia masala ya kuwa ule wakati kwa mfano utatoka. Yusalliha ala hasabi taqatihi ila alqibla, ataswali kwa kadri ya vile anavyoweza akielekea qibla. Wayaduru ma'a alqitar wayaduru ma'a at-ta'ira haythu darat, atakuwa yozunguka ikiwa ni gari la moshi na yeye pia azunguka nalo. Haswa sasa hivi kuna vyombo ambavyo waweza kutumia kujua qibla ni wapi. Kwa kama ile ukiweka mbele yako ya kuonyesha kuwa sasa hivi imebadilika, pengine labda ulikuwa umeelekea mbele, qibla kigageuka kikawa nyuma. Katika hali kama hiyo, hapo hapo wageuka digrii 180, wageuka waangalia kule kwenye qibla, ikiwa kuna nafasi ya kuswali kwa kusimama, wewe utamka utageuka. Wayusalli qa'iman in istata'a, ataswali kwa kusimama ikiwa yaweza. Fa in lam yastati' salla jalisan, ikiwa hawezi ataswali akiwa amekaa. Yaduru ma'a alqiblati mithl sahib as-safina, atakuwa yukifuata kile qibla, kama mfano mtu aliyeko juu ya nini, ya chombo cha baharini, sahib al-bakhira. Kullu minhum ma'murun bitaqatihi, kila mmoja ameamrishwa kwa kadri ya vile anavyoweza. Tayib, ikiwa niko katika ndege ambayo siwezi kujua qibla ni wapi, siwezi kujua qibla ni wapi, hata nikafanya nini, na pia hakuna nafasi ya kusimama kuswali, kilichoko ni kile kiti peke yake, kama baadhi ya ndege ambazo huwa ni kiti peke yake. Katika hali kama hii tutarudi katika ile hukumu tuliyozungumzia jana katika ahwal za mtu anayeswali juu ya nini, juu ya kiti. Alafu Qibla ikiwa haiwezekani kivyovyote kukijua, hata kwa kujaribu pia hana njia yoyote, kwa kuuliza pia hakuna njia yoyote, katika hali kama hii fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, itabidi aiswali swala ya faradhi kwa hali ile ambayo atakuwa nayo, na hii tulitangulia kutaja tulipokuwa tuzungumzia istiqbal alqibla. Wallahu a'lam. وقال أيضا الشيخ بن باز رحمه الله كسمتنا: الواجب على المسلم إذا كان في الطائرة أو في الصحراء أن يجتهد في معرفة القبلة بسؤال أهل الخبرة أو بالنظر في علامات القبلة حتى يصلي إلى القبلة على بصيرة. واجب juu ya Muislamu anayeswali juu ya ndege au anayeswali katika jangwa ajitahidi kujua qibla, imma kwa kuuliza wale wenye kujua au watu wenye khibra, au kwa kutizama alama zinazomwelekeza qibla, ili aswali swala yake akiwa aelekea qibla na iwafahamu kule na kuelekea ni qibla. Fa in lam yatayassar alilm bidhalika ijtahada mastata, ikiwa hawezi sasa atajitahidi kwa kadri ya vile anavyoweza. Aona huko ndio qibla, mimi nahisi huko ndio qibla, basi acha nielekee. Wala yajuzu lahu an yusalli alfariidata fi at-ta'ira au fi as-sahra bighairi ijtihad, haijuzu kuswali juu ya ndege au juu ya meli, kwa mfano umepanda juu ya meli au katika jangwa bila ya kujitahidi. Ajitahidi mtu kwa kadri ya vile anavyoweza kujua qibla ni wapi. Fa in fa'ala fa alayhi i'adatu as-salah, ikiwa ataswali bila ya kujitahidi na ana uwezekano yuwaweza kujitahidi kuelekea qibla, itabidi ile swala baadaye afanye nini? Airegelee kuelekea qibla, sababu alikuwa yeye ndiyo mwenye upungufu katika hali kama hii. Likaunihi lam yattaqillaha mastataa wa lam yajtahid, kwa kuwa hakumcha Allah kwa kadri ya vile ambavyo anavyoweza na hakujitahidi katika swala kama hili. Na hii bila shaka ni kwa yule ambaye yuwaweza kujitahidi akajua qibla ni wapi kwa zile alama ambazo onekana. Kwa mfano uko juu ya ndege na uko katika Sharq Afrika, East Africa ama Afrika Mashariki, ukawa waona lile jua kule linakotoka na linakotua. Katika hali kama hiyo kujua qibla ni wapi, moja kwa moja utajua qibla ni wapi, wa hakadha. وقال ابن عثيمين رحمه الله: ولهذا نرى أن الصلاة على الطائرة صحيحة مطلقا. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi asema sisi tuona kuwa swala juu ya ndege ya faradhi ni sahiha mutlaqan, wala haina matatizo yote, mutlaqan ni sahiha. Walau kana dhalika ma'a sa'ati alwaqti, hata ikiwa kuna wakati wa kutosha kule unakofika kuweza kuiswali pia yajuzu. Lakini akasema walakin yajibu an yaf'ala alwajibat, ni wajib kutekeleza zile ambazo au yale ambayo ni ya wajibu katika swala, min alistiqbal wasujud walqiyam walqu'ud. Na hii hasa ikiwa ndege ina nafasi ya watu kuswali. Kuna ndege zinazo nafasi za watu kuswali, msishangae kuna ndege kuna mmoja ameniletea picha ya ndege, sijui ni kweli, wasema mpaka swimming pool ndani yake, lakini si kubwa ile, si kubwa. Hao watu huvumbua vitu vya ajabu ajabu, si kubwa ile, waweza kuvumbua, si kile, yani hatuwezi kukataa mutlaqan kuwa hakuna moja kwa moja, na mtu aweza kuvumbua. Almuhimu aite swimming pool hata kama ndogo, aseme tu ndege yangu ina hii basi. Kama kuna meli moja, nafikiri captain atatuunga mkono kama sawa, kuna meli kama mji haswa kubwa kulikweli. Nimeona video yake moja, watu huko huko ndani kuna masoko, kuna mahali pa kulalia, kuna sehemu za kucheza mpira, sijui sehemu za nini. Meli hiyo, meli iko baharini yaenda. Jamaa huenda mwezi mzima wajiona kama mbeo wamekwenda nchi fulani kukaa, kisha wakarudi kwao. Kila kitu kufar bwana, kweli hii ni pepo yao. Jamaa huenda tuenda vacation, nasema wapi? Kwenye meli. Nchi gani? Kwenye meli ndio nchi yake yuenda, akae pale, kila kitu kiko pale ndani, mahoteli makubwa makubwa nini, kila kitu kiko ndani. Sasa ikiwa hiyo inawezekana, subhanallah, allama al-insana ma lam ya'lam. Na kufaru wana bidii sana katika dunia, kwa sababu hawana kitu kesho akhera.
Hawana chochote kesho akhira. Kwa mambo kama hayo utaona wayavumbua kwa nguvu sana. Ikiwa Muislamu atakuwa ambahatika kuwa nacho kitu kama hiki, si vibaya, si vibaya ikiwa tamiliki, la basi. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Watu wako tofauti katika hii dunia. Kuna wengine Allah amewainua juu, kuna kile kwako ambacho kiona ni israfu, kwa mwenzako si israfu. Israfu haiko moja kwa moja kwa watu wote. Kwa mfano wewe ni maskini, ukaenda ukajinunulia nguo kwa bei ambayo hata mshahara miezi miwili upati, basi tu jionyeshe, itakuwa nini? Israfu. Mwingine hiyo hiyo nguo akitoa kima hicho hicho kwake hajagusa chochote, kwake si israfu kwa sababu anao uwezo, sio mnifahamu. Kwa israfu si mutlaqan hivi hivi tu. Utasema tu kununua kanzu shilingi 10,000 bwana, israfu kwetu bwana, mimi na wewe. Lakini kuna mtu akinunua ile ile kanzu kwa shilingi 10,000 kwa mfano, yeye ni tuseme ni bilionea, yamgusa nini shilingi 10,000? Hajafanya israfu. Ndio inna Allah yuhibbu an yara athara ni'amihi fi 'abdihi, Allah yuwapenda kuona athari ya neema yake kwa mja wake. Sasa watakavaa kwa Kongowea pale, na yeye ana uwezo wa kwenda dukani kununua, Allah anampa uwezo. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Kwa hivyo kuna watu pengine ana private ndege yake, plane private yake, aweza kufanya vitu pale ndani, mswala akaweka na kadha, kutosha. Huyu sasa ajue kitu kimoja tu, wakati wa swala yaswaliwa hivi kama walivyoeleza maulama. Haya mambo anayozungumza Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Ibn Baz kabla hapo tumetaja, si mambo ambayo hayawezekani, bali ni mambo ambayo yako na watu wafanya, na yote yarudi katika qaida kuwa fattaqullaha mastata'tum, alqudratu manatu at-taklif. Mtu atakalifishwa kulingana na nini? Na uwezo wake, kwa kadri ya vile anavyoweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kuna kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, lakini yote yarejea katika maana haya tuliyotaja hapo juu, ingawa insha Allah taala pengine kwa sababu ya wakati, kesho katika darasa kesho biidhnillah taala nitaanza na hiyo kauli, kisha tutamalizia kuzungumzia kuhusu masala ya kutegemea fimbo au gongo wakati mtu waswali. Nyingi katika hizi hukumu ambazo tutazungumzia na kuzigusia hapa, wallahi lau kama wengi wetu tunaoswali tuzijua hizi, itapunguza mengi ambayo watu wakosea katika swala zao. Hasa nikizungumzia swali la kuswali juu ya nini? Juu ya viti. Tumeona katika siku mbili tatu zilizopita tulipokuwa tuzungumzia ahkam zinazofungamana na kuswali juu ya kiti, tukaona kuwa wengi katika watu hukosea katika hili, na lau kama watu wangelijua ahkam zinazofungamana na hivi viti vingepungua misikitini. Hivi viti vitapungua misikitini na vitakuwa vingi. Viti huwa vingi kwa sababu wengi katika watu hawafahamu ahkam zinazofungamana na mtu kuswali juu ya kiti. Na haya tushawahi kuyazungumza, na haya mengine ambayo tutagusia leo hapa, na biidhnillah taala tutamalizia nukta ya mwisho alitaja Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi aliposema wayajuzu an ya'tamida fi qiyamihi ala amudin au 'asan likibari sinnihi au dha'fi badanihi. Kisha insha Allah taala tutagusia hilo, na ikiwa tutaweza kusonga mbele tutasonga mbele insha Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lamu biahkamihi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.